Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumanne nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2017 tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti, na moja kwa moja nianze kukusogezea magazeti niliyokuwa nayo hapa mpenzi mtazamaji. Naanza na gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe wanakuambia upigaji kufuru, mshtakiwa ashinda kesi ndogo bilionea Msuya. Umeona? Afu nakwambia Zitto Kiguu na njia polisi utata wanufaika bodi ya mikopo. Umeona bwana, hiyo ni Nipashe mpenzi mtazamaji. Na kamata Mtanzania. Mtanzania anakuambia JPM aongoa wakurugenzi walioshindwa kumjibu maswali yake. Umeona? FFU watumika kubomoa kuondoa wanafunzi bodi ya mikopo hiyo siku ya jana mpenzi mtazamaji. Afu kwa juu nakwambia waziri mkuu wa Canada alimwa barua ya Bombardier. Watoto hatarini kuwa na uelekeo mdogo. Umeona, hiyo ni Mtanzania. Na moja kwa moja nakamata Tazama. Tazama nakwambia Nyalandu alipuliwa kwao Singida. Siri ya kukimbilia Chadema zaanikwa. Wamtangazia vita uchaguzi mdogo, wazee wahoji sababu ya kutangazia Arusha kujiuzuru. Umeona bwana, hii ndiyo siri ya mafanikio ya utawala wake. Umeona bwana, huyu ni Rais JPM mpenzi mtazamaji. Alafu chini wanakuambia Zitto Kabwe kulalamikia fedha viongozi wa ACT au sio bwana kuondoka. Hiyo ni Tazama mpenzi mtazamaji. Na kamata Jamhuri. Jamhuri wanakuambia Rais Magufuli wanakuambia mawaziri waachishwa kazi, bajeti ya dawa za MSD, wafanyakazi hewa, bomba la mafuta, amri ya Kigwangalla yadaiwa kuua. Umeona bwana, hiyo ni Jamhuri mpenzi mtazamaji. Na kamata moja kwa moja Habari Leo. Habari Leo wanakuambia Tanzania yafunguka zaidi kibiashara East Africa Community. Kiswahili sasa lazima sekondari Rwanda. Alafu hapo kwenye picha hapa anaonekana pale Bukoba Airport, Rais Magufuli akizindua uwanja wa siku ya jana. Alafu kwa chini wanakuambia viongozi Afrika Mashariki watakiwa kudhibiti mifugo. Habari Leo gumzo soko la Rwanda. Umeona bwana? Hiyo ni Habari Leo mpenzi mtazamaji. Afu mwelekeo wenyewe wanakuambia kishindo cha JPM. Umeona? Watumbua wakurugenzi waliojikanyaga. Afu juu wanakuambia waumini wapigwa risasi kanisani. Hiyo ni mwelekeo. Na moja kwa moja namkamata Uhuru hii hapa. Gazeti la Uhuru wanakuambia ufisadi wa kutisha ni kwenye vitalu vya uwindaji vya kodishwa dola 30,000, serikali yaambulia dola tu 60,000. Unaona bwana, DC Kigwangalla alipuliwa. JPM awadaka wapiga dili. Unaona bwana, mpasuko Chadema na CUF. Kama unavyomuona kwenye picha hapo Rais Magufuli mpenzi mtazamaji. Na nakamata magazeti ya udaku sasa. Nakamata Uwazi ili hapo. Uwazi wanakuambia huu ni ukatili uliopitiliza, mtoto wa miaka 6 achomwa moto. Wazazi wake waambulia majivu tu. Unaona bwana. Afu chini anakuambia Beka Flavour awachana Shilole na Gigi. Haya, afu juu anakuambia ndoa ya wahenga yaacha gumzo kubwa. Hiyo ni Uwazi mpenzi mtazamaji. Na kwa mbele gazeti hilo la Uwazi wanakuambia kiongozi asimulia alivyotekwa, kuvuliwa nguo na kujikuta kati ya maiti za viongozi wenzake. Umeona bwana, unyama wa kutisha sana. Umeona, afu juu anakuambia mjomba wake aanika mazito. Naona hii ni picha ya yule jamaa bwana harusi aliyepata ajali mpenzi mtazamaji, wanakuambia mjomba wake aanika mazito. Hayo ndo magazeti ambayo nilikuwa nimekuletea kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji. Kikubwa endelea kusubscribe channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Kuna neno jekundu hapo limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, basi libonyeze ili hapo neno mpenzi mtazamaji, na utakuwa wa kwanza kabisa kupata magazeti pamoja na habari motomoto ambazo utakuwa nakuletea hapa kila siku. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakie tu asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.